Je, mtazamaji, una umri wa miaka 18 na uko na ukurasa za Facebook au Instagram na unaweka maudhui yako mtandaoni? Basi una fursa ya kuanza kujipatia kipato kuanzia mwezi Juni mwaka huu kutokana na ubunifu wa maudhui. Hii inafuatia mkataba ulioafikiwa kati ya serikali ya Kenya na kampuni ya kimtandao ya Facebook katika Ikulu ya Rais William Ruto. Akitangaza hayo, aliwahimiza vijana kuchukua fursa hiyo kujiimarisha kiuchumi.
Takwimu za halmashauri ya mawasiliano humu nchini zinaashiria kwamba mtandao wa Facebook unaomilikiwa na kampuni ya Marekani ya Meta na ule wa WhatsApp ndiyo mitandao ya kijamii iliyotumiwa kwa wingi zaidi katika muda wa miezi 3 hadi mwezi Disemba mwaka 2023 humu nchini. Katika kipindi hicho, asilimia 47.5 ya Wakenya walitumia mtandao wa Facebook huku asilimia 47.3 wakitumia WhatsApp. Mtandao wa YouTube uliorodheshwa watatu kwa asilimia 21 ya matumizi, ukifuatiwa na ule wa TikTok wenye asili yake nchini Uchina kwa asilimia 17.8. Asilimia 11.8 ya Wakenya walitumia mtandao wa Instagram.
We are working with Meta Group and all the other actors in this space to make it much more easier for our MSMEs to understand how they can do business, how they can conduct their enterprises.
We will be spending billions of our own dollars building that infrastructure now, but we want to make sure that it is available to everybody around the world for free and repurposed as it can be in multiple languages as well.
Serikali inapania kuchukua fursa hii kubuni ajira na kujiongezea mapato. Mkataba uliotiwa saini na Rais William Ruto na Rais wa masuala ya kimataifa ya mtandao wa Facebook Nick Clegg unawapa nafasi wa Kenya kuchuma pesa kupitia kurasa zao za Facebook na Instagram kuanzia mwezi Juni mwaka huu.
And this is very much in tandem, Your Excellency, with your bottom-up economic transformation agenda, more specifically the last thematic area in which the digital superhighway and the creative economy are Siamese twins.
Rais Ruto alisema taifa hili linasubiri kwa hamu uzinduzi wa mpango huo, akiongezea kwamba huduma za kimtandao zitatozwa ushuru.
Positive thing I keep hearing from the people in the digital space, they keep telling me, we're going to make this much money minus tax. It's going to be so much. I'm very happy that everybody is now becoming conscious about making sure that we pay our taxes, because it's the only way we can sustain and maintain our independence as a country.
Watakaonufaika na mpango huo ni wale walio na umri wa zaidi ya miaka 18 na wawe na angalau video 5 kwenye kurasa zao za Facebook au Instagram. Wabunifu hao watapokea malipo yao kupitia M-Pesa.
I think this is the day that we've been looking forward to. It will be the beginning of something great, and we are thankful for this opportunity.
The availability of mobile payments can be quite pervasive across every aspect of society. So the hope is to hopefully export this example more broadly. And I know that the mobile payments team is quite committed to integrate this even for our ads business, because we see this as a very strategic market.
Halmashauri ya ukusanyaji ushuru ilianza kukusanya ushuru wa huduma za mitandaoni mwezi Januari mwaka 2021.